Ahadi yangu kwenu, na kama mlivyosema nyinyi, tutakuwa pamoja tukatafute ushindi wa Chama cha Mapinduzi.
Nani ni nani? Uchaguzi wa rais Zanzibari. Leo kupitia makala zetu tunakuletea Dr. Hussein Mwinyi. Dodoma imeamua. Mimi ni Innocent Mashauri. Wanasema Dodoma haijawahi kushindwa kuamua. Mwaka 1984 iliamua rais wa pili wa Zanzibari Aboud Jumbe Mwinyi akae pembeni, kisha Ali Hassan Mwinyi akawa rais wa tatu wa visiwa vya Karafuu. Lakini mwaka 1985 ikampitisha Idris Abdul Wakili, kisha akawa rais wa nne wa Zanzibari. Mwaka 1990 Dodoma iliamua Wazanzibari waende na Dr. Salmin Amour Juma, na mwaka 2000 ilimpa tiketi Amani Abeid Karume na kumwacha Mohamed Gharib Bilali aliyetarajiwa na wengi. Mwaka 2010 sauti kutoka Dodoma ikapaza jina la Dr. Ali Mohamed Shein, na mwaka 2020 kwa zaidi ya asilimia 70 ya kura za halmashauri kuu ya taifa zimempitisha Dr. Hussein Ali Mwinyi. Jumla ya wanachama CCM wa Zanzibari 32 walichukua fomu na kuomba uteuzi wa kuwa mgombea urais wa Zanzibari kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Chujio la CCM lilifanya kazi yake hatua kwa hatua mpaka jina moja lilipopatikana. Ni Hussein, mtoto wa Rais Mwinyi, ambaye pia ni rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa tatu wa Zanzibari. Uamuzi huo wa Dodoma sasa unamaanisha kuwa Mwinyi atasimama na wagombea wa upinzani watakaopitishwa na vikao vya vyama vyao. Anayetarajiwa zaidi ni mwanasiasa mashuhuri Maalim Seif Sharif Hamad ambaye mwaka huu anapitia ACT Wazalendo. Seif yupo ACT baada ya kukimbia migogoro CUF, chama alichokiasisi na alichokijenga kwa miongo mitatu. Seif alipambana na Salmin Amour mwaka 1995. Akachuana na Amani Karume mwaka 2000 na mwaka 2005, kisha Shein na mwaka 2010 mpaka 2015, na sasa anakabiliana na Mwinyi, mwanasiasa mtulivu, mpole ambaye hana rekodi ya kuwa na makuu. Kipindi cha mwanzo wa uchukuaji fomu ya kuomba kugombea urais Zanzibari kwa tiketi ya CCM uliibuliwa msemo wa kuwabagua wagombea katika familia za waliopata kwa viongozi wa Zanzibari, wakidai kuwa kuongoza kwa kurithishwa kama vile tawala za kifalme, kama ilivyokuwa kwa rais wa kwanza wa Zanzibari Abeid Aman Karume, na mwanae Aman Karume akawa rais wa sita wa visiwa hivyo. Mdogo wa Aman, Al Abeid Karume, naye aliingia kwenye mchuano mwaka huu. Pia alijitokeza Musa Aboud Jumbe, mtoto wa rais wa pili wa Zanzibari Aboud Jumbe. Hizo ndizo zilizotajwa familia za kifalme. Pengine hiyo ilikuwa ni propaganda ya kutaka kuwaharibia, akiwemo Mwinyi, ili aonekane yeye kuwa ni mtoto wa Mwinyi ni kosa kuwa rais wa Zanzibari, kisa tu baba yake naye alikuwa rais.
Lakini leo tumemaliza, namshukuru Mwenyezi Mungu, huku nikijua kwamba kazi iliyokuwa mbele ni kubwa zaidi, lakini nafarijika kwamba sio yangu peke yangu, yetu sote. Asanteni sana.
Inawezekana kuna mtu waliyemtaka ashinde, kwa hiyo alimponda ili Mwinyi aachwe, apitishwe waliyemtaka. Hata hivyo, pamoja na kila kilichozungumzwa, Mwinyi ndiye aliibuka kidedea Dodoma. Katika viongozi waliohudumu serikalini na katika nafasi ya uwaziri kwa muda mrefu bila kashfa wala misukosuko katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mwinyi. Kwa kifupi, Mwinyi ndiye waziri mwandamizi kupitia wote ndani ya baraza la mawaziri lililopo sasa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais John Magufuli. Kama kuna swali ni kwa nini amekuwa akidumu sana Wizara ya Ulinzi, jibu alishalitoa Rais Magufuli mapema mwaka huu. Rais Magufuli alipokuwa akimwapisha waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene, ilikuwa ni Januari 27 mwaka huu, alimtaka kumwiga Hussein Mwinyi kwa sababu anajua jinsi ya kuongoza majeshi. Rais Magufuli bila kutaja jina alikuwa anakosoa utaratibu wa mtangulizi wa Simbachawene, Kangi Lugola kwa jinsi alivyokuwa anawakosea adabu wakuu wa vikosi vya majeshi yaliyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Rais Magufuli alisema vyombo vya ulinzi na usalama vina namna yake ya kuviongoza, na kwa sababu ya Mwinyi kujua vizuri uongozi wa majeshi ndio maana amedumu sana Wizara ya Ulinzi. Na kwa historia, Hussein amehudumu wizara tatu kwa kipindi chote cha kuwemo kwenye serikali za awamu tatu, ambapo mwaka 2000 mpaka 2005 aliteuliwa na rais wa tatu Benjamin Mkapa kuwa naibu waziri wa afya. Miaka 10 ya Rais Jakaya Kikwete, Hussein alihudumia wizara tatu, ikiwa ni pamoja na wizara ya nchi, ofisi ya makamu wa rais, muungano kwa miaka miwili, kisha ulinzi na afya kwa vipindi viwili tofauti kwa miaka 8. Na Rais Magufuli tangu alipomteua kuwa waziri wa ulinzi Disemba 2015 hajamuondoa. Zipo taarifa kuwa wanajeshi wanampenda Mwinyi kwa sababu ni kiongozi mwelewa. Ndani ya wizara ya ulinzi alishapitia nyakati ngumu na kuvuka milipuko ya mabomu, ghala kuu la silaha za kijeshi Gongo la Mboto na kambi ya Kizuiani Mbagala Dar es Salaam. Ni matukio yaliyotokea akiwa waziri wa ulinzi na kukawa na presha ya kutaka wajibike kwa kujiuzulu, lakini alivuka salama. Inawezekana pia ni mwenye bahati, maana hupishana na mitikisiko ya wizara. Unakumbuka mwaka 2012 wakati aliyekuwa waziri wa afya Haji Mponda alipoondolewa pamoja na naibu wake Lucy Nkya kwa kushindwa kuwajibika. Hussein alikuwa waziri wa ulinzi mwaka 2013, kipindi cha aliyekuwa waziri wa ulinzi na majeshi ya kujenga taifa Shams Van Nahodha alipoondolewa kwa sababu ya kashfa ya wanajeshi kutesa raia katika utekelezaji wa operation Tokomeza Ujangili. Hussein alikuwa waziri wa afya, na mara zote Mponda alipoondolewa wizara ya afya, Hussein Mwinyi aliondolewa wizara ya ulinzi na kwenda afya. Kisha Nahodha alipowajibika ulinzi mwaka 2013, Hussein alipelekwa ulinzi kuziba nafasi kutokea afya. Si dhambi kukiri kuwa kama si bahati, basi Hussein ni kiongozi mzuri. Ndio maana madudu hayatokei yeye akiwa waziri, kama utaacha ile ya mabomu kulipuka Gongo la Mboto na Mbagala, ambalo kimsingi halikuwa kosa lake la moja kwa moja. Kupitia makala hii basi acha nikufahamishe undani wa Dr. Hussein Mwinyi. Dr. Hussein alizaliwa Disemba 23 mwaka 1966. Elimu ya msingi na sekondari alisoma Dar es Salaam, Tanzania na Misri. Msingi alianza shule ya Oysterbay, Dar es Salaam aliposoma miaka mitatu kuanzia mwaka 1974 mpaka 77, kisha akamaliza shule ya Minor House Junior iliyopo Misri mwaka 74 hadi mwaka 1980. Elimu ya sekondari, Hussein alianza shule ya sekondari Minor House iliyoko Misri, ilikuwa ni mwaka 81 mpaka 82. Aliporejea Tanzania kuendelea na kidato cha pili shule ya sekondari Azania Dar es Salaam mwaka 82 na akamaliza kidato cha 4 Azania. Kidato cha 5 na cha 6 Hussein alisoma shule ya sekondari Tambaza Dar es Salaam alikohitimu mwaka 1986. Alisoma shahada yake ya kwanza ya udaktari wa binadamu chuo kikuu cha Marmara Uturuki, na hii ni kuanzia mwaka 1986 mpaka mwaka 92. Mwaka 93 mpaka 97 Hussein alisoma shahada ya uzamili ya utabibu wa kimataifa chuo kikuu cha Hammersmith Hospital, London, Uingereza. Na huyo ndiye Hussein ambaye mwaka 2000 alikuwa mbunge wa jimbo la Mkuranga, Pwani kwa tiketi ya CCM, na kuanzia mwaka 2005 mpaka sasa amekuwa mbunge wa jimbo la Kwahani, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Na sasa yupo mguu sawa kuelekea urais wa Zanzibari. Uamuzi ni Oktoba 25 mwaka huu.
Ndugu mwenyekiti, nimalizie kwa mara nyingine tena kuwashukuruni nyote. Zoezi hili halikuwa rahisi. Mimi katika maisha yangu nimefanya mitihani mingi, lakini mkubwa kuliko yote ulikuwa ni huu. Mkiniona nimepungua pungua ni kwa sababu hii.
Kupitia makala ya Nani ni Nani, uchaguzi wa rais Zanzibari, mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.